Nilibuni wazo hili, nimekuwa nalo wazo hili la kuwa na kuanzisha taasisi hii, foundation hii, kabla sijastaafu kwa nafasi ya rais, na watu wengi miongoni mwao wakiwepo hapa walikuwa wakilizungumza wazo hilo, wamekuwa wananikumbusha Balozi Steve, Profesa Mukandala, wengi hasa bwana, anzisha anzisha anzisha. Akasema nalifikiria, nasema usifikirie tu, anzisha. Omarisa akaniambia bwana, fikiria wakati ni sasa, usije ukaanzisha wakati mbele huko safari watu wameshakusahau. Anzisha sasa, watu wanakumbukumbu kidogo. Kwa hiyo nimepata faraja kwamba leo hatimaye tumefikia mahali ambapo tunazindua bodi baraza la wadhamini la taasisi yetu. Maisha yangu yote mimi kiacha yale ya shule, lakini baada ya kumaliza shule, baada ya kumaliza chuo kikuu, nimeyatumia katika utumishi wa umma, nimeyatumia katika shughuli za maendeleo ya wanadamu ndani ya chama changu mnakijua, Nilipokuwa kwenye jeshi na baadaye kwenye serikali katika ngazi mbalimbali mpaka nikafikia ngazi ya juu kabisa ya utumishi wa taifa letu, kuwa rais wa nchi yetu. Nimeutumia muda wangu kwa ajili ya maendeleo ya watu. Na katika kufanya hivyo nimepata uzoefu mwingi, nimejifunza mambo mengi, lakini nimependa kuendelea hata baada ya kustaafu, kuendelea kutoa mchango wangu kwa maendeleo ya wanadamu, ya Watanzania wenzangu, Waafrika wenzangu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kuanzishwa kwa taasisi hii imekuwa ni chombo kwangu mimi, ndio nimetumia neno la Kiingereza vehicle. Vehicle to make me fulfill my dreams and ambition. Yaani chombo ambayo kitaniwezesha sasa kuweza kutekeleza ndoto zangu, kutekeleza maono yangu, kutekeleza matamanio yangu kuhusu namna ya kuendelea kutoa mchango wangu kwa maendeleo ya Watanzania na Waafrika na wanadamu wenzetu. Katika maisha yangu ya utumishi wa umma na maisha yangu binafsi, nilikuwa naamini katika ushirikiano, partnership. Na nimechukua hisia hizo, nimechukua imani hiyo katika shughuli za taasisi hii tuliyoianzisha. Nimeeleza kwamba kuwaomba watu hawa wanaotoka dunia yote, toka Christian, toka bara la Asia, balozi na Genevieve wanatokea Marekani, kukusanya watu wa hawa, na Mwanaidi Majar na balozi Sefue, Profesa Mukandala, Profesa Mahalu, Abubakar Bakhresa, mzee sasa ameshaanza kurudi nyuma. Sasa huyu ndio anayeongoza ile shughuli zile za mzee pale. Kwa hiyo nimepata mwakilishi wa sekta hiyo. Tumepata mkusanyiko huu kwamba ni kuonyesha tu kwamba tunapenda bado kushirikiana na watu mbalimbali. Bado tuna mtu mmoja kutoka Ulaya atakuja kujiunga na sisi ili tukamilishe mabara yote haya. Taasisi itafanya kazi na serikali. Hatutafanya kazi ya kupingana na serikali. Hatuwezi kuwa badala ya serikali. Lakini sisi tutachangia nguvu pale ambapo serikali na jamii inapona kwamba tunatoa, kwa sababu kuna mambo mengi. Lakini pia sisi tunaona taasisi, tutashirikiana na taasisi nyingine zinazofanya shughuli kama zetu. Nasema hivi, hatuna mashindano na mtu, ila sisi tunataka kushirikiana. Kushindana na mtu haijawahi kuwa katika falsafa ya maisha yangu. Maisha yangu yote ni kushirikiana na wenzangu. Tutashirikiana na serikali, tutashirikiana na taasisi, tutashirikiana na watu mbalimbali ndani ya nchi, barani Afrika na duniani kote, katika kuhakikisha kwamba dhima na shabaha za foundation yetu kufundisha. Nilibuni wazo hili Nimekuwa nalo wazo hili la kuwa na kuanzisha taasisi hii, foundation hii, kabla sijastaafu kwa nafasi ya rais, na watu wengi miongoni mwao wakiwepo hapa walikuwa wakilizungumza wazo hilo. Wamekuwa wananikumbusha Tribalist Profesa Mukandala, wengi hasa bwana, anzisha anzisha anzisha. Akasema nalifikiria. Nasema usifikirie tu, anzisha. Omarisa akaniambia bwana, fikiria wakati ni sasa. Usije ukaanzisha wakati mbele huko safari watu wameshakusahau. Anzisha sasa, watu wanakumbukumbu kidogo. Kwa hiyo nimepata faraja kwamba leo hatimaye tumefikia mahali ambapo tunazindua bodi, baraza la wadhamini la taasisi yetu. Nimeeleza katika hotuba yangu ile ya Kiingereza kwamba maisha yangu yote mimi kiacha yale ya shule, lakini baada ya kumaliza shule, baada ya kumaliza chuo kikuu, nimeyatumia katika utumishi wa umma. Nimeyatumia katika shughuli za maendeleo ya wanadamu ndani ya chama changu, mnakijua, Nilipokuwa kwenye jeshi na baadaye kwenye serikali katika ngazi mbalimbali mpaka nikafikia ngazi ya juu kabisa ya utumishi wa taifa letu, wa kuwa rais wa nchi yetu. Nimeutumia muda wangu kwa ajili ya maendeleo ya watu. Na katika kufanya hivyo nimepata uzoefu mwingi, nimejifunza mambo mengi. Kwa hiyo kuanzishwa kwa taasisi hii imekuwa ni chombo kwangu mimi. Ndio nimetumia neno la Kiingereza vehicle. Vehicle to make me fulfill my dreams and ambition. Ni chombo ambayo kitaniwezesha sasa kuweza kutekeleza ndoto zangu, kutekeleza maono yangu, kutekeleza matamanio yangu kuhusu namna ya kuendelea kutoa mchango wangu kwa maendeleo ya Watanzania na Waafrika na wanadamu wenzetu. Katika maisha yangu ya utumishi wa umma na maisha yangu binafsi, nilikuwa naamini katika ushirikiano, partnership. Na nimechukua hisia hizo, nimechukua imani hiyo katika shughuli za taasisi hii tuliyoianzisha. Anzisha taasisi hiyo kwamba taasisi itafanya kazi na serikali. Hatutafanya kazi ya kupingana na serikali, hatuwezi kuwa badala ya serikali. Lakini sisi tutachangia nguvu pale ambapo serikali na jamii inapona kwamba tunatoa, kwa sababu kuna mambo mengi. Lakini pia sisi tunao taasisi, tutashirikiana na taasisi nyingine zinazofanya shughuli kama zetu. Nasema hivi, hatuna mashindano na mtu, ila sisi tunataka kushirikiana. Kushindana na mtu haijawahi kuwa katika falsafa ya maisha yangu. Maisha yangu yote ni kushirikiana na wenzangu. Tutashirikiana na serikali, tutashirikiana na taasisi, tutashirikiana na watu mbalimbali ndani ya nchi, barani Afrika na duniani kote, katika kuhakikisha kwamba dhima na shabaha za foundation yetu. Changamoto kubwa niliyoipata ni ya nini tufanye, kwa sababu mambo ya kufanya ni mengi sana. Lakini nilisema kwamba nimeongozwa na hekima kwamba hatutaweza kufanya kila kitu, na kwa hiyo tuchague yale mambo ambayo tunaamua sisi tushiriki nayo. Katika kuongozwa na hekima hiyo, tumechagua taasisi yetu kujielekeza kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni maendeleo ya wanadamu, human development. Na katika maeneo hayo, katika eneo hilo tumechagua mambo machache ya kushughulika nayo: kuondoa umaskini, kupambana na umaskini, kushughulika na kilimo, hasa tunalenga wakulima wadogo, kushughulika na masuala ya tabia nchi, kwa sababu nayo ni kitu ambacho kina athari kubwa kwenye maendeleo ya Watanzania na watu duniani. Eneo la pili tunalojihusisha nalo ni masuala yanayohusu afya. Afya. Na kwenye afya nako mambo ni mengi ya kushughulikia. Lakini tumesema tunataka kuelekeza sisi nguvu zetu kwenye maeneo, kwenye yale mambo ambayo yamekuwa yanapoteza maisha ya watu, na sisi tutoe mchango wetu, yanapoteza muda wa kufanya shughuli zao. Na kwa hiyo moja jambo kubwa ambalo tunajihusisha nalo ni mapambano ya kutokomeza maradhi ya malaria. Lingine ni afya ya mama na afya ya watoto, maternal and child health. Haya ni mambo ambayo katika kipindi changu cha urais nimekuwa nayashughulikia sana. Lingine ni masuala ya chanjo kwa watoto, immunization. Lingine tutakayoshughulika nayo ni masuala ya lishe, nutrition. Lakini pia yako maradhi, baadhi ya maradhi yanayoambukiza, baadhi ya maradhi yasiyoambukiza, na yale maradhi ambayo yanasemekana kwamba yanapuuzwa. Hayo ni mambo ambayo tutajihusisha nayo kwenye shughuli za afya. La tatu ni elimu na vijana, education and youth. Na kwenye eneo hilo jambo letu sisi of interest ni elimu. Elimu bora kwa vijana wetu. Lakini elimu ile ambayo ina shabaha ya kuendeleza vipaji vyao. Lakini pia tutashughulika na ulezi wa vijana, hasa katika kuwaandaa waweze kukuza vipaji vyao vya uongozi na vipaji vyao vya kuweza kuwa wajasiriamali, leadership skills and entrepreneurial skills. Na sisi tutajiunga kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba kuna usawa wa kijinsia kwa namna ile tutakavyoweza. Tutajihusisha na kuleta maelewano na maridhiano katika jamii, social harmony, na kwa masuala ya amani. Tutajihusisha kwa upande wa serikali kutekeleza kuwahudumia wananchi vizuri. Lakini pia tutahusisha na serikali kujihusisha katika kupambana na maovu katika jamii, swala ya rushwa na mengineyo. Hayo ni mambo ambayo tutakayohusisha. Kwa hiyo mtaona katika nani hatukujihusisha sana na usuluhishi wa migogoro. Mesa kwanza ni jambo kubwa, lakini wako watu wengi, kama nilivyosema, hatuwezi kufanya shughuli zote, lakini kama itatokea mahali kwamba kuna mgogoro ambao wataona kwamba taasisi yetu sisi inaweza ikasaidia, tutakuwa tayari kutoa mchango. Tunao watu wengi wenye ujuzi huo na maarifa mengi ambao wanaweza wakachangia katika hiyo.